Ebana, Diamond Platnumz atujia kivingine vingine, aja na jambo jipya ambalo sidhani kama kuna mtu aliwahi kufikiria ama kudhani kwamba Diamond Platnumz anaweza kufanya kitu kama hiki. Mafikirio ya wengi sana walikuwa wamepelekea kwamba Diamond Platnumz this time atatutambulisha gari lake la Lamborghini, kwa sababu si kipindi kile ambapo lilikuja ile gari ya RR, ngoja tu niite hivyo sababu naweza nikachapia huko mbele, lakini tunafahamu kwamba na ile Cadillac mbili alafu ana hiyo RR, akasema bado Lamborghini. Sasa watu najua kila kukicha wanalala wanaamka wanasema Diamond Platnumz leo anaweza akatujia na Lamborghini, kumbe amekuja kwa ajili sasa ya wananchi wote, kwa manufaa ya watu wote, sio yeye peke yake na familia yake. Ise, pesa hizi jamani, acheni tu ziitwe pesa. Kuna ule msemo unasema yule anayetoa ndo yule anayepokea. Sasa sijui Diamond Platnumz naye ni mtoaji sana kwa wenzake, ndio maana anabarikiwa kiasi hiki. Unajua amefanya jambo gani Diamond? Kupitia Instagram page ya mama yake Diamond Platnumz ameposti picha fulani via basi, yale mabasi yanayoenda mkoani, na anatuambia kabisa kwamba hizo basi tayari zimeshaanza kufanya kazi, na ametugea kabisa hata location za stendi ambayo yapo hayo mabasi. Nimekwambia kabisa kwamba sasa hivi ameona sasa ashare furaha yake na watu wengi kwa manufaa ya wananchi kwa ujumla, na nikijaribu kutazama hizi ruti zake kwamba hizo basi zitakuwa zinaenda wapi na wapi, ameangalia ile mikoa ya mbalimbali, sijui Tanga, Morogoro, wapi, hakuna hizo ruti, na hisi baadaye anaweza katoa mabasi ya huko, lakini amewapa kipaumbele zaidi ile mikoa ya watu mbalimbali kama kule Mwanza, Shinyanga, Musoma, Bariadi na sehemu mbalimbali ambazo yani ni umbali mrefu, ndo amewapa kipaumbele. Kwenye comment nimeona watu wengi sana wakilalamika, jamani Diamond, mbona Tanga hakuna, mbona Morogoro hakuna? Lakini ameamua kufanya jambo hilo kwa wale watu ambao ni wa mbali, na watu wanaoishi mbali unafahamu mabasi yao ndo huwa ni machache. Sasa ameamua kufanya jambo na lake kabisa la kipekee na hawa. Lakini kitu ambacho nimekishangaa kidogo, kule nyuma ya lile basi kuna picha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na maana Diamond Platnumz naye ameamua kuendelea kumwenzi kwa staili hiyo. Kule nyuma ya basi lake Diamond limeandikwa daima utabaki mioyoni mwetu, alafu kuna picha pale ya late Magufuli. Lakini upande mwingine huku gari hilo ama hilo basi limeandikwa Platnumz, kwa bila shaka ukiliona tu hapa unaweza kuona kabisa huyu ni Diamond Platnumz, na kule kwa juu ya madirisha kuna picha kadha wa kadha za Diamond Platnumz. Mama Dangote ambaye ni mama wa Diamond Platnumz ameposti hizo picha, lakini pia ametoa ruti ambazo hizo basi zitakuwa zinaenda kutoka Dar es Salaam kuelekea wapi na kutoka huko kuja Dar es Salaam. Lakini pia hata kwenye Insta story yake Mama Dangote ameposti kitu kama hiko. Nimejaribu kutazama kwa watu wengine kama Uncle Shamte, Esma, Diamond mwenyewe sijaona. Bila shaka Mama Dangote ndiye aliyepewa hilo jukumu. Na unafahamu Diamond Platnumz ana vitega uchumi vingi sana. Vingine ni kwa ajili ya mama yake, huenda hata mabasi pia ni kwa ajili ya mama yake, kwa sababu unafahamu ile hoteli ambayo alinunuaga maeneo ya wapi hapo, pia tulimuona Mama Dangote akisaini saini yale makaratasi, tukasema labda hii nayo amepewa mama yake. Lakini pia kuna zile nyumba ambazo Diamond Platnumz kuna siku zilipostiwa na Diamond Platnumz, lakini pia hata Mama Dangote na Uncle Shamte mara kadha wa kadha walikuwa wakitembelea maeneo yale. Zile pia ni nyumba ambazo walizijenga kwa ajili ya kupangisha. Watu wanasema ni Diamond ameamua kumjengea mama yake, ni kitega uchumi cha mama yake na issue nyingine kama hizo. Lakini pia ukiachana na hivyo, Diamond Platnumz ana vitega uchumi vingi sana. Kikubwa ni Wasafi Media, kuna Wasafi TV pale, kuna Wasafi FM ambacho ndo kikubwa zaidi. Alafu sasa hivi amekuja kutuongezea na mabasi ya mikoani. Ni jambo kubwa kabisa ambalo linaonyesha kabisa achievement, lakini pia ni kama motivation fulani hivi kwamba ukiona Diamond alipotoka mpaka sasa hivi alipo, mtu kumiliki mabasi si jambo dogo. Unajua mabasi ya kwenda mkoani tena si moja, kwa sababu hizi route unavyoziona hapa kuna 1 2 3 4 5 6 7 kama 8, na si basi moja. Na maana kila mkoa labda kuna mabasi mawili, kuna lile litakalokuwa linaenda na lile litakalokuwa linarudi, na pengine yapo mengine ambayo hapa hatujaonyeshwa, na yani tuseme yanakaribia kuja, kwa sababu nimekwambia hizi ni ruti chache tu, hasa zile za mbali. Mama Dangote aliposti picha kadha wa kadha, zipo kama 6 zinazoonyesha basi hilo nje mpaka ndani namna lilivyo, na rangi yake tulivu kabisa, orange na njano. Lakini pale akaandika safiri nasi, akaweka zile route Dar es Salaam.
Salaam to Mwanza, Dar es Salaam to Shinyanga, Dar es Salaam to Dodoma, Dar es Salaam to Singida, Dar es Salaam to Musoma, Dar es Salaam to Bariadi, Dar es Salaam to Nzega na Dar es Salaam to Manyoni. Umeona hizo ruti kwamba kuna ile inayotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kuna itakayotoka Dar es Salaam kwenda Shinyanga, kuna itakayotoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, kuna itakayotoka Dar es Salaam kwenda Singida, Dar es Salaam kwenda Musoma, Dar es Salaam to Bariadi, Nzega na hata Manyoni. Akamalizia kwa kusema kwa mawasiliano zaidi fika ofisi zetu zilizopo Mbezi stendi kuu ya mabasi au Ubungo Shell ya Oilcom, au wasiliana nasi kwa simu namba, kaziweka pale namba za simu. Hakika ukienda kwenye Instagram page yake Mama Dangote unaanza kukutana nazo, lakini pia hata kwenye Insta story aliweza kuposti hivyo hivyo. Sasa comment ni nyingi sana. Huyu hapa alicomment akasema this is really amazing. Lakini pia nikaona comment hapa ya Juma Lokole anasema vyuma vipo barabarani. Mwingine hapa akaja akacomment akasema alafu Dangote hana utajiri, ipo siku mtampiga mtu makofi. Kuna watu wanasemaga kwamba Diamond ni magari feki. Sasa ngoja tuone ni mtu wa feki feki eh? Sasa ngoja tuone na hili nalo litakuwaje, kwa sababu magari yake yote ambayo ameyatambulisha siku za hivi karibuni, ukianzia na zile Cadillac lakini na hata ile RR, watu wamefanya utafiti wao wanasema wao ni feki, sijui ni okay feki, wewe una hata hiyo hela ya kununulia feki. Na haya mabasi pia ngoja tusikilize huko, najua tu mengi yatasemwa kuhusiana na haya mabasi kama ni feki kama ni OG, lakini yeye ndo hivyo amefanya hivyo na ni stage kubwa sana ambayo ameifikia. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema mi sipandi, msije mkatutoa kafara bule. Mwingine akasema mama vipi Kigoma. Mwingine akasema hapa hongera ya mama. Huyu hapa anasema zinaanza lini kutumika. Huyu hapa anasema jamani ya kwenda Mbeya hakuna. Mwingine akasema mnaenda mpaka Musoma na Bariadi mmejipanga. Mwingine akacomment akasema sijapenda kabisa, kwa hiyo sisi wa Moshi Arusha tukapande baiskeli. Mwingine anasema Dar es Salaam tu Kigoma, je? Huyu hapa anasema la kwenu au? Mwingine akaja akacomment akasema da tu Bukoba wajemeni. Kila mmoja hapa nimuona yani anajaribu kuwekea ule mkoa wake. Mwingine anasema nanilia Kagera, wengine wapi. Huyu hapa anasema Madangote, na mtu akihitaji kufanya kazi kampuni yenu hii ya magari naweza kupata. Mwingine akasema mbona Tanga hatuioni kwenye orodha au hamtaki na ndege zenu. Huyu hapa anasema basi halina hata TV, safari ndefu kama hiyo, lengo lenu tuchoke tu. Wanasema hakuna la Dodoma tu Datu tu Kigoma. Mwingine akacomment akasema mmesahau Datu Mbeya mama yangu. Anasema kichwa cha habari kinasemaje? Huyu hapa anasema mbona Mbeya hamna? Anasema jamani mtupumzishe na magari. Huyu hapa akasema basi gani chafu, mbona sio mpya au ndio baikoko? Haya watu wameanza hapa, wewe nalo. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema sisi tunataka double diff, wewe unaleta single. Haya sasa. Mwingine akasema kwamba basi la nani hilo au ni editing. Hapa anasema mbona sisi wa Moshi mnatutenga mama jamani. Comment ni nyingi sana. Anasema japokuwa chuma inasoma DFL si mbaya, ndo hatua. Hapa anasema kaka wewe ni mfano wa kuigwa, big up na congratulations sana. Naomba na la kuelekea Morogoro tuwekee basi na sisi. Mungu aendelee kubariki kazi ya mikono yako. Pale akamtagi Diamond Platnumz na issue nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema mwingine akaja akacomment akasema sasa mbona wewe basema Bukoba je? Kwa hiyo watu wanatamani haya mabasi haya ya Diamond ama hili lililoandikwa Platnumz yafike kila mikoa. Hii ni hatua ya kwanza tu, naamini kwamba haya mabasi yatafika pia kila mkoa, lakini kwa kuanza imeanza na Mwanza, Shinyanga, Dodoma, Singida, Musoma, Bariadi, Nzega na Manyoni. Wale wa ruti za kule jamani, mmeambiwa ofisi za mabasi hayo ziko Mbezi stendi kuu ya mabasi au pale Ubungo Shell ya Oilcom. Na wale wanaotaka kupanda gari za Platinum sasa ama basi la Platinum, usafiri ndio huo hapo na kupeleka kabisa mpaka kwenu. Huyu ni Diamond Platnumz jamani. Najua mtu wenye matunda ndo mara nyingi hupigwa mawe, kwa hiyo ngoja tusubiri yale ambayo yatasema, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Wengine washaanza kusema feki, wengine washaanza kusema DFL, wengine washaanza kusema nini, lakini all in all kuna kitu cha kujifunza kupitia maisha ya huyu Diamond Platnumz. Anyway, mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.